Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu kula mboga. Yeye anasema yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Umesikiza pointi hiyo? Kwa maana Mungu amefanyaje? Amemkubali. Mstari wa 4 anasema wewe unani unaye mhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Anasema naam, atasimamishwa kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Sasa nisikilize kidogo uelewe. Nimeona nikushirikisha katika hili eneo. Kwanza, tunapokutanika pamoja hapa, nimesema viwango vyetu vya imani haiwezi vikafanana, lakini kwa kiwango hicho ulicho nacho, nataka Mungu akusaidie kutoka hapo kiwango kingine kiongezeke. Na ndiyo maana mimi kama baba yako wa kiroho ninaangalia kazi ambazo Mungu ametia ndani yako kupitia mafundisho haya ya imani, namna ambavyo unasimama katika zamu kuifanyia kazi ile imani. Amen. Kwa hiyo tunaona Paulo mtume anazungumzia juu ya jambo hili kwamba ndani ya kanisa, jambo la kwanza, ingawa tunafundishana imani, kumbe viwango vyenu vya imani vinatofautiana. Kwa maana hiyo, ili tuweze kwenda sawa, pasipo kuondoa au pasipo kujenga taharuki ndani ya kanisa, lazima kwanza tuelewane, viwango vya imani hamwezi mkafanana. Na ndio maana pia tunaweza tukaitisha maoni hapa. Haya maoni ingawa yatahusu jambo moja, lakini si wote wakatoa maoni katika mtazamo unaofanana. Na hata kama mmoja amechemka, lakini kwa sababu tayari sote tu wana wa Mungu, lazima itumike lugha nzuri ya kuweza kuyachakata mawazo yake katika lengo ambalo halitaonekana kwamba imedharaulika. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu leo anaweza asitoe maoni mazuri, lakini msimu unaokuja anaweza akatoa maoni ambayo ni mazuri.
Amen.
Kwa hiyo uone imani jinsi ambavyo tumetofautiana humu ndani ya kanisa. Lakini pia kuna mwingine anayo imani kubwa, na huyu mtu ameweka nadhiri mbele za Mungu na anaendelea kuomba siku zote. Anasema, Bwana, ninaomba unifanikishe katika njia zangu, ndani ya moyo wangu ninatamani kulijenga kanisa lako. Sasa mtu anapoomba kwa imani kubwa namna hiyo na kwa kudhamiria, Mungu anaangalia kiwango na level ya imani ya huyu mtu. Unaweza ukashangaa ghafla katikati yetu mtu ambaye asieleweka, Mungu akamfungulia milango mikubwa, akawa sababisho la kazi ya Mungu kwenda mbele.
Amen. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo sasa imani lazima pia tufahamu ni jambo ambalo lilisimama kama alama kwa wanafunzi wa kwanza kabisa wa Yesu. Na Yesu Kristo, moja ya kitu ambacho alipambana nacho sana ni kuhakikisha anaiweka ndani yao au ndani ya wale mitume imani yake kisawasawa, ili huko mbele wanakokwenda kuifanya kazi ya Mungu wawe na uhakika na kile kitu wanachokifanya.
Amen.
Na nilikwambia vita kubwa tulio nayo ambayo inatendeka ulimwenguni, Ibilisi pamoja na mawakala wake, ni kutengeneza mazingira ya kutilisha shaka neno la Mungu ili lisiaminike vizuri. Na Ibilisi anajua watu wakiliamini neno la Mungu vizuri litakwenda kuachilia majibu yenye kusababisha watu wamwamini Mungu wawe na 100% kama wana wa Mungu. Kwa hiyo itategemea wewe sasa kiwango chako cha kuweza kupengua na kupima mambo katika watu tunaokutana nao wanaotaka kukutoa katika imani.
Amen.
Na tutaangalia hapa namna ambavyo pia Ibilisi aliweza kumtoa Adam na Eva katika hali ya kumtegemea Mungu na kuzitegemea akili zao, wakaingia katika mkwamo mkubwa. Na mambo haya pia hata leo yanaweza yakatokea. Sasa lengo la Mungu anapoleta mafundisho aina hii, anataka wewe mtu wa Mungu akusaidie ujue namna ya kumtegemea Mungu kupitia imani yenye kuweza kuleta matunda katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukishakuwa na uhakika na imani, maana yake hakuna mtu, hakuna wakala wa kipepo atakaye kutoa katika imani.
Na hata hii kazi ya Mungu iliyoko mahala hapa, msingi wake ulikwisha kujengwa katika imani, na ni neno la kinabii ambalo lilitokana na neno ambalo Mungu alitamka kupitia baba yangu wa kiroho, kitu ambacho mimi sikuelewa kabisa, lakini baada ya kukaa katika hayo, na ndio kitu ambacho leo ninakiona.
Amen.
Na imani hii kama imeweza kuzaa matunda kwa mie, hata kwako amini, katika yale ambayo unayapitia Mungu anaweza akafanya.
Amen.
Kwa hiyo nikagundua ninaweza nikaenda mbele sana na somo hili la maombi, lakini bado huku nyuma nikaacha watu wakawa na mashaka kwenye eneo la imani, wakawa hawajaweza kuelewa vizuri.
Amina.
Na imani ndio msingi wa sisi kukutanika hapa, na tukiamini kabisa kupitia imani hii kanisa hili Mungu atalipeleka mbali. Mawakala wa kishetani watake wasitake, kwa kuwa ni kazi ambayo Mungu alianzisha. Na ndio maana Paulo mtume anaongea maneno haya kwa Filipi 1 mstari wa 6, anasema yeye aliyeanzisha kazi njema katika mioyo yetu, anasema naam, ataimaliza hata siku ya Kristo.
Amen.
Kwa hiyo ninataka nikuondolee mashaka, tuko katika njia iliyo sahihi, na kwa sababu imani ina tabia ya kuzaliwa, na kwa sababu imani ina tabia ya kuishi, na kwa sababu imani ina tabia ya kukua, haya maeneo matatu yanapojitokeza, kuna vitu lazima uvione katika maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa hiyo nataka nifikishie ujumbe huu kwa jirani yako, mwambie kwamba tuko mahala hapa si kwa bahati mbaya.
Tuko mahali hapa si kwa bahati mbaya. Amen.
Hebu ongea maneno yanaomba, mwambie tena tuko mahala hapa si kwa bahati mbaya.
Tuko mahali hapa si kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo yale ambayo Mungu ananionyesha moyoni mwangu ndivyo ambavyo natamani na wewe uanze kuona, kwa sababu imani inapokuwa, Yesu alitoa mfano wa punje ya haradali.
Amen. Amen. Amen.
Alisema ile punje inapopandwa unaweza ukaidharau, unaweza ukapakanyaga pale maana usijue kama pana punje.
Amen. Amen.
Itakapoanza kumea, anasema ile punje itazaa mti likubwa ambalo ndani yake ndege wataweka viota.
Amen.
Inasema ndani yake watu wataketi chini, wakiketi chini watafurahia upepo mzuri, ambapo ndani yake ule mmea utaleta vitu ambavyo ni benefiti kwa mwanadamu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo katika hatua hizi za mwanzo mtu asitudharau, kwa sababu tuna uhakika where we are going, na ni wapi tumetoka na ni wapi tunakoelekea.
Amina. Amen. Amen.
Kupitia imani hii ninaona dada fulani sherehe yake itakapokuwa nzuri.
Amen.
Kupitia imani hii ninaona vile ambapo kuna watu maisha yao yatakwenda kubadilika. Yaani shetani asitake asitake, ni lazima hapa watazaliwa mabilionea watakaoisapoti kazi hii.
Amina. Amen.
Katika imani hii ninaamini kabisa Mungu atainua wafadhili watakaofanikiwa ndani ya kanisa ili kutokuondoa laana, na imani hiyo imebeba majibu kwa ajili ya maisha yetu wapendwa. Haleluya! Kwa hiyo Ibilisi ni baba wa uongo.
Amen. Amen.
Tunapoamini yeye anatutengenezea mazingira ya kututilisha shaka, na niko hapa kukuthibitishia njia sahihi za Mungu.
Amen.
Na ndio maana Yesu alipokuwa akiwatokea mitume yake dakika za mwisho, akawaambia maneno haya, akasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio.
Amen.
Maana yake Yesu alijua watu wasipoamini, lakini kuna ishara ambazo Mungu atazifanya, na zile ishara zitasababisha wa watu wajue kama wanaye Mungu. Na hao watu wakishajua wanaye Mungu, maana yake kuna matokeo mazuri yanakwenda kutokea mbele sasa.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona, utaombea maskini nao watainuka, watatoka katika laana maskini.
Amina. Amen. Amina.
Utaombea watu wa kila aina, wakikaa katika imani watapokea matunda ya imani katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya! Kwa imani ni kitu cha thamani sana.
Amina. Amen.
Kupitia imani yako mtu asidharau hata hatua za maisha ulio nayo.
Amen.
Kuna mahali unaelekea wewe, na ndio maana naendelea kukujenga leo, kwa sababu unapokuona sikuoni Hasani wa leo, na kuona Hasani ambaye baada ya miaka 3 hautakuwa kama jinsi ulivyo.
Amen. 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 Amen.
Ninapokuona dada, ninapokuona kijana, sikuoni kijana wa leo, ninaona kina Lei baada ya miaka 3 kuna hatua fulani ambayo Mungu atakufikisha katika level ambayo umefika hapo mahali ulipo.
Amen.
Nataka kutoka hapo Usonge mbele na matunda ya imani uyaone.
Amen.
Kwa lengo alionayo ni hatua za imani. Katika hizi hatua za imani tunataka sasa tuchomoke kutoka hapa twende mbele kwa kasi, na kwa sababu tunaye Jehova Mungu atatutia nguvu na kutufikisha katika kusudi ambalo yeye alilipanga.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Kazi ya Mungu haifai, ila wanaolala ni wanadamu.
Amen.
Kila kizazi kinapotoweka, Mungu anaandaa kizazi cha mashujaa wengine wa imani.
Amina, amina.
Kwa hiyo tunategemea kujenga misingi ya kanisa ambayo imani yake itakuwa katika Kristo, na watu watakapofika wakapokea majibu kwenye maisha yao, kwa sababu Mungu ni Mungu aliye hai.
Amina, amina. Amen.
Mungu ni Mungu tunayemtumikia. Mungu ni Mungu mwenye majibu. Brother, kwa amini, haijalishi unapita kwenye changamoto aina gani, lakini ninachotaka nikutazamishe Mungu ambaye mbele yako atakwenda kufanya jambo katika maisha yako.
Amina, amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na nimeongea hapo awali kwamba pia tunapokutana hapa si kwa bahati mbaya, lipo kusudi, upo mpango ambao Mungu ameuandaa, na matokeo ya sisi kuwepo hapa ndio kuimarika kwa njia ya imani ambao watu watakwenda kupokea majibu yao.
Amina. Amen. Amina.
Kwa wewe mtu wa Mungu, nataka leo pambana na mbinu zote anazotumia Ibilisi kutaka kukuchomoa katika imani.
Amina.
Na ukikutana na mtu anayekuvunja moyo katika imani, jua kabisa huyo ni wakala wa shetani 100%.
Amen.
Mtu aliye na Mungu atakutia moyo.
Amina.
Na ndio maana pia tunashukuru Jehova, tunakutana na watu wengine wanaomjua Mungu, wanapotuona tunakwenda namna hii, wanasema watumishi, songeni mbele, tumeona imani mlio nayo, tumeona bidii mlio nayo.
Amina. Amina. Amen.
Kwa hiyo kuna watu kama ambavyo pia maandiko sema kwenye kitabu cha Ibrania, kule mbinguni malaika wanachungulia na kupiga makofi wakiangalia mashujaa wa imani, kama ambavyo pia mashujaa wa imani walipokuwa wameandikwa katika Biblia, wakiwepo akina Ibrahimu, wakiwepo akina Sara na wengine wengi.
Amina. Amen.
Na hata sisi pia Mungu kupitia imani hii anataka tuandike historia ndani ya mji na jiji la Mbeya, ndani ya kata hii na mtaa huu mahali tulipo. Kwa hiyo leo tupo katika hatua za awali ambazo imani yetu imezaliwa, lakini hiyo imani mbele inakwenda kuachilia majibu makubwa.
Amen. Amina.
Na ndio maana kanisa, ili imani yake iweze kuonekana, lazima vita viwe ni vikali.
Amen. Amina.
Wanapoachiliwa mawakala wa nguvu za giza, sisi tunaachilia nuru, kwamba lazima kanisa lionyeshe nuru katikati ya jamii inayolizunguka, kwa sababu ndani yetu tunayo matarajio na tunaamini kuna mambo makubwa ambayo Mungu anakwenda kuyafanya katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa wewe ambatana nami katika imani hii, wala usikubali mtu akakutoa katika imani.
Amina.
Imani hii inayo matunda.
Amina.
Hatua tulizonazo sivyo tutakavyokuwa, ila katika mazingira haya Mungu anataka atengeneze historia.
Amen. Amina.
Baadhi ya watu wanaotuzunguka hata kama washiriki katika ibada, lakini wanapozidi kuona ibada zetu zinapokwenda, wana approve kwamba hakika wa watu wanaye Mungu, kwa sababu ishara za imani, hata kama ni wapagani, kama walivyokuwa mamajusi, walikuwa ni wachawi, lakini waliona ishara ya Kristo kuzaliwa katika nchi ya Israeli, na maandiko anasema wakagundua kuna nyota ambayo ni tofauti na nyota zingine, kupitia uganga, kupitia uchawi ule ule, wakasalenda, wakaona hii kama tuwezi, wakajua huyu ni Mungu, tusipojisalimisha tutakwenda jehanamu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Walipomwona mtoto Yesu, walipoona Yesu amezaliwa, wakasema na wao kuanzia pale maisha yao yakabadilika, imani zao zikabadilika, wakatoka katika mila na desturi, wakakaa katika kusudi la Mungu.
Amen. Amina.
Na maandiko yanasema wale watu wakatoa uvumba, manemane na vitu vyote ambavyo vilimwezesha Yesu kukua mpaka akiwa mtu mzima.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, tupo katika njia ambayo ni sahihi.
Amina. Amina, amina.
Yaani nasema tena, Ibilisi atake asitake, that is the work of God, kwa sababu ni Mungu alipanga katika maeneo haya, na Mungu ndiye aliyetoa dira.
Amina. Amina.
Tutafanikiwa na kuzidi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Kwa tusimame katika lile ambalo Mungu anataka tulisimamie.
Amina. Amina, amina.
Kwa somo la imani ni somo pana sana.
Amen.
Kwa hiyo hapo baadaye nitakushirikisha karibia misingi mitatu ya imani, lakini Nataka tu nikwambie jambo hili, lazima pia ujue imani siku zote imekuwa ndio alama ya wanafunzi wa Yesu, na ndio maana wale wanafunzi wa Yesu waliitwa hawa ni Wakristo, kama ambavyo pia hata sisi leo tunaitwa hawa ni Wakristo.
Amina. Amen.
Maana yake watu ambao ni wafuasi wa Bwana Yesu Kristo, na akawa wamemwamini Yesu, wakaacha vitu vyote.
Amen.
Kina Petro anamuuliza, Bwana, tumekuamini, tumeacha kazi zetu, umetuelewesha habari za Mungu, tumekuelewa, tutapata nini? Yesu akaona wathibitishie, akawaambia kina Petro, kupitia imani hii lazima mtapata duniani mara 100, afu hatimaye na uzima wa milele.
Amen. Amen.
Mtu aliye katika imani, kuwa tajiri sio dhambi, ila tu ni kwamba Mungu anachokifanya anataka kukuza katika imani ili utakapostawi ufanikiwe, lakini pia uikumbuke kazi ya Bwana.
Amina. Amen. Amen.
Na ndio maana pia tunaona Yesu pia alikuwa na wanafunzi waliokuwa wamemwamini, achilia mbali wale mitume 12. Maandiko yanasema kwamba pia Yesu Kristo alikuwa na mtu mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya. Anasema yule mtu alikuwa ni tajiri nyakati zile, ni mtu ambaye aliweza kuibeba huduma ya Yesu.
Amina. Amen.
Hata wakati wa kudai mwili wa Pilato akamfuata, wa kudai mwili wa Yesu akamfuata Pilato, akasema nimekuja kuchukua mwili wa Bwana wangu. Kwa nini?
Amina. Amina.
Yule mtu alikuwa anaheshimika katika jamii, na ndivyo ilivyo kanisa hili litazaa watu mtakaoheshimika katika jamii.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tutakapohitaji kufanya kazi ya Mungu, tunahitaji watu walio na kibali, wakimfuata gentleman moja kwamba tafadhali nataka tupishe, nataka tusimamishe kazi ya Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Wasema tunakujua, you are a big boss, fanyeni kile ambacho mnaweza.
Amen. Amina. Amina.
Haya mambo yanakuja brother.
Amen.
Haleluya.
Ni uhakika.
Mwambie jirani yako, wewe acha mchezo na imani.
Acha mchezo na imani. Hatuna mchezo na imani. Tuko tele.
Acha mchezo na imani. Haleluya.
Amina.
Hii imani ni ya uhakika.
Amen.
Hii imani ambayo tuko mara hapa.
Amina.
Hapa hapa nikiwa ninaomba. Hapa hapa nikiwa namtegemea Mungu.
Amina.
Majira jioni, saa ambazo hata sikutegemea, 2023, Mungu akaniambia nimekuletea mama huyu anakuja hapa.
Amen.
Sasa wewe mtu wa Mungu, nisipokuambia mimi ushuhuda wangu utajengekaje?
Amina. Amen.
Mimi ndio mhusika namba moja, hakuna mtu mwingine.
Amina.
Ni kwa sababu ya hapa na niliamini.
Amina.
Mungu aliniambia ukitumia akili zako utapotezana.
Amina.
Nitakuletea kademu ambako ni kimeo.
Amen.
Akaniambia tulia, kuna tujito tueleweki.
Ngoma iko hapa. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Imani ni uhakika. Bayana ya vitu usipotarajia kuviona ili uweze kuviona.
Amen. Amina.
Nikasema okay Jehova, I salute unto you.
Amina.
Basi nitakaa. Akili zangu zilipofika mwisho, akasema sasa nimekuchuni, nimeona wakati sahihi ndio huu hapa.
Amen. Amina.
Haleluya. Mambo ya imani wanafichua watu walio katika imani.
Amina.
Ukiwa katika mwili wetu kaona, na hata hili kanisa na kushukuru, wao upo katika roho, unaanza kuliona kwa imani. Yaani mtu akidunia hivi akaelewa, atajua kama tunapoteza muda kiasi fulani, hajui kama yeye ndiye anapotea.
Amen.
Lakini sisi katika njia hii tuna uhakika wewe we are going places.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijaona mtu mmoja amesimama na kushangilia vile.
Amina.
Yesu wapi?
Juu.
Yesu wapi?
Juu.
Yesu wapi?
Juu.
Narudia tena, Yesu wapi? Juu, juu zaidi. Imani.
Amen.
Nilimwambia Raymond nitamwona mke wako wakati vijana wangu bado wadogo.
Amen.
Ni kwa sababu ya imani.
Amen.
Imani hiyo hata kwako brother italeta majibu. Acha mashaka wewe. Ibilisi ni baba wa uongo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani hasa nitoke kule juu na makitu yako umebaki hapa, alafu Mungu asifanye.
Amina, amina. Ah, lazima afanye basi.
Ah, huyo atakuwa sio Mungu. Huyo sio Mungu.
Amen.
Haleluya.
Tuna uhakika.
Lazima afanye kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Lazima afanye kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Imani, that is a real way, ni njia kamili.
Amina. Amen.
Imani ilinifanya nikutana na Dennis katika mazingira ambayo tukutegemea, lakini leo kijana wangu amekuwa baraka, anatengeneza vipindi vya kwenye channel yetu ya YouTube.
Amen.
Dennis Mungu alimtumia kwa imani, kileleni mashahidi, akasema njoo mwangalie studio, mtakapokuja kuhubiri msio mashamba shamba.
Amen.
Nikamwambia dogo twende, unakaa hivi akabishwa na kile kinania kona kizito.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Imani. Kwa imani ni vitu ambavyo vimefichika, lakini vina mambo makubwa.
Amina.
Wao uliyepata nafasi leo ya kuja mahali hapa, amini, there is a high miracle, kuna muujiza mkubwa Mungu ameweka kwa ajili yako.
Amen.
Haiwezekani, Haiwezekani tukamwabudu Mungu asiyekuwa na majibu. Never. Ni Mungu ambaye yupo kwa imani, nimekwambia.
Amina. Amina.
Naona kuna mtu anielewi. Niliongea na vijana wangu kina Olafu, niliwaambia wake zenu mtawaona, wakati bado hawaelewi. Wako wanasoma soma, jamaa ametupa kapagala hapo. Kuna mtu akatupatia fedha, nikawaita wanangu, nikasema mnaona fedha hizi, kuna mtu ametusapoti, tulipe kodi miezi mitatu, zingine tutengeneze ndani. Wakasema inakuwaje basa? Nikamwambia hii ni imani, lakini nikasema wake zenu nitawaona. Kwa hiyo wewe usipoelewa imani, naomba leo nikuchangamshe kichwa chako.
Amen. Amen.
Lakini pia nashangaa imani ikanasa kwa mwanangu Olafu, binti kutoka Nairobi, leo unapotembea.
Amen.
Haleluya! Hata wewe uliyekuja, nataka nikuthibitishie vipo vitu Mungu atafanya, kwa sababu kuna watu hawaelewagi, ni mpaka utoe mifano.
Amen.
Na ndio maana pia hata Tomaso akamwambia Yesu, siamini, lazima nikuguse kwanza.
Amen. Amen.
Yeye alikuwa mwilini, Yesu akamwambia njoo niguse.
Amen.
Ndipo baadaye akasema hakika wewe ni Bwana. Kuna watu wengine wanaamini, kuna watu wengine lazima washuhudie, waone matendo makuu ya Mungu, si kwa kusimulia na watu wengine yaliyofanyika hapa na yatakayoendelea kufanyika hapa na yatakayotokea hapa katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie Ibilisi umeshindwa.
Ibilisi umeshindwa.
Mwambie Ibilisi umeshindwa.
Ibilisi umeshindwa.
Mwambie sana Ibilisi umeshindwa katika jina la Yesu.
Ibilisi umeshindwa. Katika jina la Yesu.
Mwambie muujiza wangu uko hapa.
Muujiza wangu uko hapa.
Mwambie muujiza wangu uko hapa katika jina la Yesu, na ni lazima utatokea.
Muujiza wangu uko hapa. Katika jina la Yesu. Na lazima utatokea.
Shetani utake usitake, utake usitake, utake usitake, ndivyo itakavyokuwa.
Shetani utake usitake. Utake utake usitake. Ndiye atakavyokuwa.
Amen.
Amen.
Imani.
Amina.
Mungu akaniambia wanangu wakumbushe imani.
Amen. Amen.
Akaniambia nakumbushe imani. Kuna watu madirisha yameuma. Nataka nikuweke sawa kupitia somo la imani, nataka nikutuni.
Amen.
Mungu atakapofanya jambo kuna vitu vitaonekana kwako brother.
Amen.
Imani lazima uwe na uhakika. Na imani ili uweze kuona majibu. Kuna maeneo mengine lazima ukubali kuwa chizi. Yaani wakati ulimwengu unaona vitu haviwezekaniki, wewe unaweza kuona mambo yanawezekanika.
Amina.
Muulize yeye atakwambia. Kwenye mapagala hawa watoto walisimama kwa imani sio kwa kawaida.
Amen.
Walikuwa wanakutana na wavunja moyo, lakini the word of faith ambayo ilipanda ndani mwao. Leo watu wanaona matunda, wasema kina dogo, nyinyi kweli mnaye Mungu au yapo.
Amen. Amina.
Simama shuhudia kidogo, watu waelewe.
Kama sikosei miaka 3 ndio katufungulia mlango, eneo likawa letu moja nini kwa moja.
Pamoja. Amen.
Maana ibada za Alhamisi tulikuwa tunafanya bila kuwasubiria wale wanafunzi nini watoke, hata wale wa kanisa la hapo chini wakawa wametuachia moja nini kwa moja.
Amina. Pamoja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana sasa hizi ibada tunafanya kwa uhuru, sio lazima tuwasubiri wale wa Sunday school wamalize, sisi ndio tumeje tuingie.
Amina. Tuingie.
Sema nyinyi hamkuwepo kipindi kile, tulikuwa tunasubiri pale nje.
Amina.
Pale nje palikuwa pana foleni, tunasimama pale nje wamalize wale kuwafundisha, wakitoka ndio tunaingia nini sisi. Watu sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sasa hizi tupo huru, kwa hiyo tunaingia kwenye ibada ya maombi ya asubuhi na ibada zingine zinaendelea. Kwa hiyo Mungu jamani ametoa nini mbali, na naamini Mungu ataendelea kufanya mambo mengine makubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikuthibitishie. Unajua Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alijua tabia ya wanadamu.
Amen. Amen.
Hunielewi vizuri. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 3, Musa akiwa hana habari kabisa kama atakuja kuwa mtumishi wa Mungu, akiwa ametimuliwa kwenye jumba la Farao kwa sababu ya kesi ya mauaji, na Mungu alitengeneza mlolongo ule ili jamaa apate kesi akimbie kule ndani.
Amina. Amen.
Alishajisahau, alikuwa anakula vizuri, analala vizuri, akasahau kama yeye alikuwa ni mnaziri wa Mungu na Mungu alimweka pale kwa sababu.
Amen.
Akamfundisha elimu zote za Kimisri. Alipoona amejisahau, Mungu akaleta timbwili. Baadaye akatimkia katika nchi ya Midian. Midian akawa anakaa jangwani, kutoka mtu ambaye alikuwa analala pazuri, akaanza kulala nyikani, anaumwa na mbu, anapishana na nyoka, kwa sababu alikuwa na agano la kimungu, akiruka nyoka alikuwa anampita.
Amen.
Baadaye akiwa anachunga mifugo wa baba mkwe wake. Baba mkwe wake alikuwa anaitwa Yethro, na yule mzee alikuwa ni kuhani wa kidini katika kabila zao za Kimidiani huko.
Amen.
Na Musa alimpata yule binti Akiwa bado yupo nyikani, anaendelea kujistiri, akaona binti wa Kimidiani anakuja mwenye asili ya Kushi.
Amina.
Pana changamoto ilitokea, aliamua kumsaidia binti yule, akapeleka ujumbe kwa babaye. Babaye, kwa sababu wanaume ni uelewa sana, akatafakari, akamwambia, hebu nieleze, umekutana na mtu aina gani? Yule binti akamwelekeza. Baba mtu akajenga imani kwa Musa kabla hajamuona. Kama ambavyo pia leo ninakueleza maneno haya yanajenga imani kabla hujamuona Yesu in physical.
Amen. Amina.
Na baada ya hapo Musa alipokaribishwa kwa familia yule, yule mzee alimuona akasema, dogo, utakuwa ni mtoto wangu na ninakupatia ubinti kuanzia leo atakuwa mkeo.
Amina.
Sisi tumezoea kuishi kwa ufugaji. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Kumbuka jamaa alikuwa anaishi maisha mazuri, kutoka kwenye ikulu ya Farao kwenda kuwa mtu wa chini kabisa.
Amina.
Mungu anapotakaga kutengeneza mtu lazima akuchuni, anaharibu kila kitu ambacho kwa unakitegemea. Hiyo ndio imani.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Jamaa imekwenda, yale maisha ameshazoea kabisa kwamba sasa mimi maisha yangu yatakuwa ni haya. Mungu akaona okay, sasa wanafaa kwa ajili ya kusudi ambalo nimeliweka ndani yake. Baada ya hapo, akiwa anaendelea kuchunga wale mifugo, akasikia sauti katikati ya kichaka ambacho kinawaka na kiteketei. Akasema nitageuka nione haya maajabu. Huu moto hakuna mtu amewasha hapa na kichaka kinawaka kiteketei. E Bwana, usifanye mchezo na imani. Mtu aliye na imani huwa hateketeagi.
Amen.
Mtu aliye na imani huwa hayumbishwi.
Amina.
Mtu aliye na imani, Yesu alisema anamfananisha na mtu mwenye akili ambaye akiletewa jambo analichanganua kwamba huu ni uongo, huu ni ukweli. Kama ambavyo vijana wangu walisimama katika imani. Na yule bahati mbaya mdingi naonaga naye akiniona anakimbia, kwa sababu taarifa zake zote nilikuwa nazo. Na hata siku ninaongea kwamba tutamuua hapa, nilikuwa naongea na Mama Kibona, alikuwa hajaelewa, lakini mwisho wa siku akasambaratika na kazi ya Mungu imesimama.
Amina.
Kila akiuliza naambiwa watu wanazidi kusonga.
Mbele.
Huyo ndiye Yesu brother.
Amina.
Kwa hiyo Musa akasema nitageuka nione maajabu ya hiki kichaka kinawaka hakiteketei. Anaposegea anasikia Musa, Musa, Musa times mara tatu.
Amina.
Akasema ni nani ananiita? Akageuka pande zote haoni mtu. Anashangaa sauti inatoka katikati ya moto. Ungekuwa ni wewe ungekimbia mbio kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, ungesema ni uchawi wa hali ya juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kaja kwa mtu kwa namna yote anavyoitaka.
Amina.
Kwa alishuka katika umbile la moto.
Amina.
Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, unaona siku ya Pentekosti Roho Mungu alishuka kama moto akawamiminia wale jamaa, ndipo wakaanza kuona, wakaanza kutabiri.
Amina.
Sasa sitaki nikupeleke huko. Musa akiwa anatafakari hilo akasema, ni nani wewe unayeniita? Akasema, sikiliza Musa. Anaanza kumtajia historia ya ukoo wake, kwa sababu kumbuka Musa alilelewa katika jengo la Farao na alijua Farao ndio baba yake. Kumbe sio Farao, alikuwa ni baba mlezi.
Amina.
Akamwambia, sikiliza, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, mimi ni Mungu wa baba yako Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Isaka.
Amina.
Akashangaa kwa sababu habari za Mungu alikuwa nazo toka akiwa kwa Farao.
Amen.
Tofauti yake Mungu aliyekuwa anamwabudu Farao na Mungu aliyekuwa anamwabudu Musa ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kama pia ilivyo leo, wako wapagani wana tumiungu twao, lakini wanajua yuko Yesu ambaye ni anayeweza kutenda miujiza.
Amina. Amina.
Kwa hiyo baadaye Musa aliposikia vile, anaambiwa vua viatu vyako, mahali unapokanyaga ni nchi takatifu. Na ndio hapo sasa tafsiri yake ni kwamba Mungu aliamua kuutairi moyo wa Musa kutoka kuwa na moyo wenye makando makando, moyo wenye hasira, kwa sababu kumbuka Musa alirisi tabia za kule alikotoka. Baba yake ukafuatia katika kitabu, naye aliwahi kuwa mtu kama ambavyo Musa alikuja kuwa mtu.
Amina.
Na ndio maana nasema unapokuja kanisani kuna tabia za asili ambazo zinawafuatiliza watu.
Amen.
Unapozidi kukaa katika imani, lazima zile tabia Mungu azing'oe, kwa sababu anakuwa ana agano na wewe. Ili afanye lazima autengeneze moyo wako.
Amina. Amina.
Ndio maana Yesu alisema kinachomtoka mtu moyoni mwake ndicho kinachomtia unajisi.
Amen.
Sasa Musa akiwa na tafakari hayo, Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako, mimi ni Mungu wa Yakobo, mimi ni Mungu wa Isaka.
Amina. Amina.
Akakaa mkao wa kisawasawa.
Alipokaa mkao kisawasawa, Mungu anamwambia nimesikia mateso ya watu wangu walioko Misri, nataka nikutume uende ukawakomboe. Musa kawaza kimwili, nirudi tena kule ambako na kesi ya mauaji, hili jambo litakuwaje? Litakuwa ni gumu sana.
Amina.
Akagoma. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu aliujua mziki wa kule. Baadaye Mungu akamwambia sikiliza. Musa asema Bwana, mimi siwezi, kwanza nina kigugumizi. Mungu akamwambia kigugumizi sikiondoi, kwa sababu mimi ndiye kiumba.
Amina.
Mimi ndiye nimeumba wanene, mimi ndiye nimeumba wembamba, mimi ndiye nimeumba warefu, mimi ndiye nimeumba wafupi.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Wote hawa ninavyowatazama duniani ni maua yangu.
Amina.
Jinsi ulivyo unapendeza mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo baadaye Musa aliposikiliza maneno yale, alipokubali, baadaye Mungu akaona bado ana mashaka, akasema sikiliza, nimemwandaa na mtu mmoja ndugu yako anaitwa Haruni, naye atakuja kukupokea. Maneno yote ambayo nimeongea wewe utamwelekeza uyachie ndani yake. Na kweli alipokuwa nyikani akamwona Haruni kwa mbali, akamwita, akamwelekeza mission ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, akamuimpact maneno. Na maandiko yasema Haruni akawa ni mwepesi kupokea. Mungu akamwambia Musa, nitakufanya wewe kuwa Mungu na Haruni nitakufanya kuwa mtumishi wako.
Amina.
Na baadaye akamuuliza, akamwambia mkononi na kitu gani? Akasema Bwana, nina fimbo. Akasema kupitia fimbo hiyo nitafanya ishara na miujiza mikubwa. Jambo la kwanza, ile miujiza ilikuwa ni kwa ajili ya kumthibitishia Mungu kwamba yuko pamoja na wewe. Ni never, haiwezekani nikawa mchungaji ambaye Mungu hajanithibitishia mimi kwa ishara na miujiza alipokuwa ananiita. Ninayokuelekeza haya lazima yaingie moyoni mwako ili upokee vitu, kwa sababu ili imani imarike lazima isikilize maneno mengi mengi ya imani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Baadaye sasa Musa anamwambia Mungu, lakini Bwana, nimekuelewa, ila Wayahudi hawa ninawafahamu, wana mioyo migumu kweli kweli, hawataniamini. Kwa shida kubwa ilikuwa wapi? Kwenye kutokuamini.
Amina.
Kambe nikamwambie, ehe, wewe Mungu umenitokea ndio, alafu unataka kuwatoa katika nchi ya utumwa, ehe, wapeleke wapi? Watasema acha kamba. Yesu Kristo pia jambo hili aliliona.
Amina.
Unaposoma Yohana sura 14, anawaambia pia wanafunzi wake kwa habari ya imani, akiwa anajipambanua yeye ni nani.
Amina.
Mtu mmoja anamwona Filipo anasema, kama wewe ni Mungu na ni Baba, tumechoka kusikia habari zako, tunataka utuoneshe Baba. Yesu akasema, aliyeniona mimi amemuona Baba.
Amina.
Sasa nini ninachotaka kuongea katika hili eneo? Kwa hiyo vita ya kwanza ya Musa ilikuwa ni mashaka ya wana wa Israeli kutokumwamini. Kama ambavyo pia wakati mwingine ninapokujengea imani, wanapoona wamezidi kusimama, mtihani wako wa kwanza watakuuliza, mchungaji wako ni nani?
Amina.
Anakuhubiriaga nini? Anakufundisha nini? Taratibu zenu za ibada zikoje?
Amina. Amina.
Ni tofauti ningekuwa nimefungua dangulo kubwa, alafu naruhusu mademu wa kila aina na vijana wanakutanika pale, wanapiga nguo mitindo yote na kupiga mziki wa kukesha, wasingesema nani amekuweka hapa.
Amina. Amina.
Lakini wakisikia unafanya kazi ya Mungu, ni nani? Kesi hiyo alikutana nayo mtu mmoja aliyekuwa ameponywa na Yesu akiwa kiwete kwa muda wa miaka 38. Amepona, anarudi kwao, watu wanamuuliza aliyekuponya ni nani? Na afu na bahati mbaya ilikuwa ni siku ya saba. Akasema mimi jamaa simjui. Nilipokutana naye akaniambia maneno haya, chukua godoro lako jitwike kisha uende. Unaposoma Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Na mwisho wa siku jamaa akiwa amebeba godoro anarejea nyumbani kwa furaha. Imani kileta majibu, rafiki yangu, utatembea barabarani kama kichaa, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu atafanya.
Amen. Amina.
Jamaa amebeba godoro lake anaenda nyumbani, ndugu zake wamekwisha kumsahau kwa muda mrefu. Jamaa amebeba godoro anaimba wimbo, sema huyo ni Bwana, huyo. Watu wanambia we umebeba godoro siku ya saba, sema huyo ni Bwana. We dini gani hiyo imekuwa?
Amen.
Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Oh, Bwana Yesu huyo ni Bwana. Bwana, oh, wa Bwana huyo. Jamaa akajitwika godoro.
Amen.
Alikuwa akiwete kwa miaka 38.
Amina.
Jamaa amekuwa mzima.
Wasema aliyekwambia leo ubebe ni nani? Na mwisho wa siku wakaenda mbali, wakasema wanajuaje?
Amen.
Yamkini jamaa aliyekwambia wewe mzima ni mwenye dhambi. Akasema hayo mnajua nyinyi, ila ninachofahamu kitu kimoja, Mungu hajawahi kumsikiliza mwenye dhambi.
Amen.
Mimi nilikuwa kiwete, alafu leo nimetembea namna hii, mnasema na dhambi?
Amen.
Hayo ni maneno yenu. Jamaa wakaona itoshi, wakawafuata wazazi wake, na wazazi kwa kuogopa taratibu za dini wakasema, mtuambie huu jamaa ni kiwete toka kuzaliwa, imekweje kweje? Akasema sikilizeni, huyu jamaa ni mtu mzima, muulizeni, atawajibu nyinyi wenyewe.
Amen.
Sasa wewe leo umeipokea imani, umeona matendo makuu ya Mungu. Mimi nitakushangaa watu wanaokalisha kikao, wataka dogo tuambie kakanisa haka kameanza lini, mchungaji ni nani? Wametazama umepigwa kabali namna hii, macho yamewatoka, ujue kabisa hapo ni vita katika ulimwengu wa roho, wamepigwa roba, wananing'inia namna hii.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa lazima usijue mbinu anazotumia nani? Ibilisi. Sisi tunauona utamu hapa, mtu hauoni utamu.
Amen. Amen.
Wao usifanye mchezo.
Amen.
Kina Yesu one hivi.
Amen.
Kutoka hivi leo amekuwa kanisa.
Amina.
Kutoka kwenye kuzindua koki.
Amen.
Hapo mtasema eleweki. Wewe acha maneno yako. Mwambie huyo acha maneno yake. Acha maneno yako wewe. Yesu ana majibu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo imani vita vyake ni vikubwa. Kwa hiyo ndio maana leo Mungu ametaka nikukumbushe somo hili la imani ili akili yako ikae vizuri, kwa sababu kuna watu ni mwakala wa kipepo.
Amina. Amen. Amina.
Yaani nisikilize, vipimo vitakuja vya aina nyingi, hata kwa mtu uliooa au uliolewa.
Amen.
Unaweza ukashangaa mtu ghafla anamsimamisha wife wako. Hivyo umekubalije kuolewa na yule mbaba?
Amina.
Unamjua?
Mimi simjui.
Haleluya.
Anachana nywele tu hivyo. Unafikiri nywele zile?
Haleluya. Mwambie jirani yako Yesu ni Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wanapata shida.
Amina.
Sema kweli, ungezeke kanunu. Yaani mtu anakutilisha mashaka.
Amina. Amina.
Haleluya.
Naona je?
Imani, imani brother, inayo majibu. Mawakala wa kishetani ni wengi. Wanaposikia umeokoka wafurahii.
Amen.
Kwa lazima ujue katika imani kuna faida kwako.
Amina.
Katika imani Mungu ukimshika vizuri utaona mambo mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa jamaa akawatupilia nje, akasema hayo mnayajua nyinyi, lakini nimemuona Bwana.
Amen.
Musa Mungu akamwambia tena, nakwambia dogo, nako kutuma sasa, kwa sababu na mashaka kidogo, nitaongeza moyo wa Farao utakuwa mgumu mara 100.
Amen.
Kwenye hili somo huko mbele utakwenda kuona namna ambavyo Farao, wakati Mungu anamwita Musa, na jinsi ambavyo Musa anafunua miujiza ya Mungu, na namna ambavyo pia Farao akaita waganga na wachawi kutaka kuizofisha ile kazi. Vikawa ni vita vikali. Hao watu hata leo tunao. Hizo roho ni za kulisi, zinatembea kutoka one generation to another. Lakini wewe mtu wa Mungu ukikaa vizuri na Mungu lazima uperform katika jina la Yesu. Imani ni ya mtu na Mungu, imani sio ya mtu na watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukilielewa hili lazima ushinde. Mahali hapa pamebeba baraka zenu.
Amen. Amen.
Mimi nayekwambia nimemwona Bwana.
What? Amen. Amen.
Uwe na uhakika.
Amen.
Na imani lazima ichekeshwe, na imani lazima ipimwe, na imani lazima iongezewe standard.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mimi kama mtu ambaye nimepewa dhamana ya kusimamia maono haya, nina haki ya kukushirikisha uyajue haya.
Amina.
Kwa hiyo vita vya imani ni vikubwa, si kidogo. Haleluya.
Amen.
Kama hujui, siku moja mama mchungaji atakuja kukushuhudia, kwa sababu alipokuwa ameolewa nami. Haleluya. Na watu wanaangalia mazingira.
Amen. Amen.
Baadhi ya watu wakasema anaenda kufa na njaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo wanasema mwe, kumbe tulikuwa tumechuma zambi tu. Sasa wanamuuliza, hivi wewe mwanetu tuambie, hivi yule ni mchungaji kweli au kuna kazi nyingine iko nyuma?
Amen. Sasa mtajua nyinyi. Sasa
Haleluya. Hii ndio imani.
Ukisimama na Mungu kwa uaminifu, ole tukawa tuko watu wawili tukalitia jina la Bwana, hata wengine wagome, lazima imani ipasue majibu.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana Mungu alimpatia Musa fimbo, alipopiga bahari ya Shamu, jamaa alipovuka waliimba wimbo ambao hawajawahi kuimba, nyimbo na tenzi mpya zikazaliwa hapa hapo.
Amen. Amen. Amen.
Ndivyo pia itakavyokuwa kwako, Mungu akifanya mambo mazuri.
Amen. Amen.
Siku utakaposhangaa mwanangu tele, Mungu amekupatia bonge ya limume, afu nakuja na Mercedes Benz, unashuka nayo namna hii hapa.
Amen.
Haleluya. Bwana, imani imefichika. Imani na mambo ambayo watu hawawezi kuyaona. Mnapokuwa mnatamka, na ndani ya imani pia kuna the prophetic word, kuna neno la kinabii. Ukilishika hilo vizuri, lazima ijibu na Bwana aonekane, kwa sababu Mungu hajawahi kuwa na upendeleo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wabarikiwe vijana wangu wote.
Amen.
Mungu amewasaidia waliooa. Mna wake wazuri kuliko hata mke wa aliyekuwa rais sijui wangapi huko.
Amina. Amina.
Mungu amekupatia cheo kikubwa kuliko vyote duniani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata mtu akiuliza mume wako ni yupi binti, sema ni yule pale.
Amina.
Sio sema yukoje yukoje, alishindwa kuelezea vizuri. Imani inatoa majibu ya uhakika. Alikuku jojo la para.
Amen.
Jojo la para. Makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Yesu wapi? Yesu wapi? Hebu tamka naye maneno haya. Simama kidogo dakika kama.
Yeye atanilinda.
Yeye ni mwokozi wangu.
Yeye ni mwokozi wangu.
Atabariki kazi zangu.
Atabariki kazi zangu.
Atanifungulia milango.
Atanifungulia milango.
Sawa sawa na neno lake.
Sawa sawa na neno lake.
Alisema tukitii tutabarikiwa mjini na shambani na uzao wa matumbo yetu utazaa watoto ambao sio mapoza.
Alisema tukitii tutabarikiwa mjini Watoto ambao sio mapoza.
Maana alisema kapu letu halitapungukiwa.
Alisema haitapungukiwa.
Mwambie shetani ni baba wa uongo.
Shetani ni baba wa uongo.
Wewe ni wa kushindwa na utaendelea kushindwa katika jina la Yesu.
Wewe ni wa kushindwa. Kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana amejitakasa kwa damu yake ya haki iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, nami ni mwanaye, sawa na neno hili ambalo Bwana lilisema, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu, nami ni miongoni mwao.
Bwana msalabani kwa ajili na mimi ni mwanaye. Kama ya neno Bwana alisema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Nami ni miongoni
Bwana umenipa uwezo, nipe neema ya kushinda, nipe neema ya kufanikiwa.
Mungu amenipa neema ya kushinda, neema ya kufanikiwa.
Mwaka tunaoanza ukawe ni wenye mafanikio kwa kila tutakachokifanya.
Kila
Bwana ulisema utabariki watoto wetu, utawalinda watoto wetu, utawainua watoto wetu.
Bwana ulisema utabariki watoto wetu, utawalinda watoto wetu, utawainua watoto wetu.
Na Bwana ulisema hatutakuwa mikia, tutakuwa kichwa.
Bwana ulisema tutakuwa
Nasi tunaliamini hilo, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, ukatufurahishe, kwani imani ni furaha. Bwana ulimfurahisha Sara katika uzee wake, alipata mtoto. Bwana ulimfurahisha Zakaria na Elizabeti katika uzee wao, uliwafanikisha Bwana, hata nami utanifanikisha katika jina la Yesu. Shetani utake usitake, leo ninakubomoa. Maneno ya unabii mbaya yaliyotamkwa juu yangu leo nayafuta. Waliosema tuone, na ni kweli watakuona Bwana. Waliosema nitashindwa, watashindwa wao. Mimi nitasonga mbele katika jina la Yesu. Ninayatabiria maisha yangu yenye mafanikio, yaliyojaa neema, yaliyojaa kibali, yaliyojaa mambo mazuri, kwa kuwa mimi Bwana ni mtoto wako, na ulisema nilipo Bwana ndipo na wewe ulipo. Ninapokwenda kazini, mahali ninapopategemea, Bwana ukae pamoja nami, iwe ni shambani, iwe ni ufugaji, Iwe ni biashara, iwe ni popote pale, Bwana utakwenda kunifungulia milango katika jina la Yesu. Ninakataa laana ya kurithi, umaskini wa kurithi, leo naupiga chini, ninauvunja kabisa katika jina la Yesu. Ninaufuta kwangu, kwa uzao wangu na uzao unaofuata, wakafurahie mema katika msingi wa imani nilionayo katika jina la Yesu. Baba, ni mama na kushukuru, na wote tuseme amen. Mtu asije akaingia kwako akaizofisha imani yako. Mahusiano yako wewe ni ya wewe na Mungu, sio ya wewe na kijiji, sio ya wewe na mtu fulani. Na ukiona mtu anakuja kukuchomoa katika imani, jua ni wakala mzima. Pambana naye kimwili na hata kiroho. Mwambie mpendwa, wewe ni waraka wa shetani. Je, ungenifurahia ungesikia ninakesha baa? Je, ungenifurahia ungesikia nabadilisha tudemu? Leo muona kwa sababu nina imani, unaona kama nimepotea. Mwambie ushindwe wewe katika jina la Yesu, haunitakii mema. Haleluya. Imani sio kitu cha mchezo.
Amen, amen.
Hebu tuimbe wimbo kwa dakika chache.
Amina, Pastor.
Naomba mtu mmoja niimbie kwa imani yote yanawezekana. Nataka tupeleke kabisa katika roho kwa dakika hizi chache. Wewe ambaye unafahamu wimbo huu, kwa imani yote yanawezekana.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho,
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana,
alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu
alipo Yesu yote
Yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana,
yote,
yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana,
yote, ukimwita,
yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana,
ukiomba, kwa imani
yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana.
yote.
Kabla sijakualika kuomba, nataka nikushirikishe maneno haya ambayo ni ya msingi kwako.
Amina.
Tambua kuwa imani ni njia ya kuturudishia uhusiano na Mungu, yaani kumtegemea Mungu tu katika maisha yetu.
Amina.
Huku kumtegemea Mungu ndiko kunakoitwa imani, mtu wa Mungu.
Amina.
Lakini pia tambua kwamba imani hii pia hujifunua wakati mwingine pia kupitia milango yako mitano. Amen.
Amina.
Kuna milango mitano. Mlango wa kwanza ni kuona, kuna kusikia, kuna kuonja.
Amina.
Mifano ya milango hii ni mifano halisi ya milango ya imani iliyopo katika ulimwengu wa roho. Sasa wiki ijayo Mungu akitupatia nafasi, tutakwenda kumwangalia kumtegemea Mungu kwa imani ni nini. Lakini pia moja ya andiko lenye utata ambalo tutakwenda kuliangalia ni Mathayo 17:20, inasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa na uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwa kwenu neno litakaloshindikana katika jina Yesu. Amen. Kwa hiyo kwa imani tunaijenga kazi ya Mungu kupitia matoleo, kupitia sadaka, kupitia michango. Basi naomba mahali ulipo, kamata sadaka yako nipate kuomba sasa.
Amina.
Uko na fungu la kumi, uko na sadaka yali, uko na sadaka